Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Luka sura ya 15 na mstari wake wa 17. Luka 15 mstari wa 17 anasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nitakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwana mpotevu, alienda mbali na Mungu na baba yake, akapotea, akapewa kilicho chake. Resi kabaka tarama rima katarobo sakata lema kaya bakato roboka. Ninamleta mtumishi mbele zako Jehova, wewe unamjua Bwana, unamfahamu. Rima kasakataka, anampeleka mbele za Bwana, halafu akimwona anampenda tu, anamkumbatia. Lakini wewe ambaye una roho ya maombi, Bwana tusaidie sana. Nilikuona kwenye maombi nikakuona kama unazini vile. Shindwe kwa jina la Yesu. Tena mimi nasema kwa ujasiri kabisa, wewe unayeona mimi usiniambie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani niliona kitu hivi, yaani kinakupiga hivi. Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Kanisa upiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Oh, moyo nisipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Bwana asifiwe. Yaani sijasema hakuna waonaji. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaona maono kabisa, anakuletea ujumbe kabisa kutoka kwa Bwana, kwambia Bwana amenionyesha 1 2 3. Bwana asifiwe. Halafu wewe sasa unapima moyoni mwako. Yaani unajua hivi vitu havina ya kuhangaika. Yaani ukiwa rohoni, yaani ni kingamuzi tu kinaenda kokote kule. Bwana asifiwe sana. Kingamuzi hiki si cha Azam, si cha DSTV, si Star Times. Hiki kingamuzi hakina mipaka. TBS ya kiroho, Roho wa Bwana akiwa ndani yako akwambia sijui nimeona sijui nini. Uliona? Unaona ingia chip rohoni. Reseti ramakashakarabakata. Nilisahau mtumishi. Niliona. Sasa nilikwambia ni kama ndege hivi imeruka. Wewe. Bwana asifiwe. Ukaona ndege, nikaona ndege ikatua. Wewe mimi usiniambie kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Oh, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mimi sipiganagi mwenyewe, piganiwa na Baba. Kanisa upiganagi mwenyewe, wapiganiwa na Baba. Bwana asifiwe. Maanangu nini? Tunataka kuona kanisa lenye waonaji halisi. Bwana asifiwe. Yaani akija akisema Bwana amesema, tunasema haleluya, oh haleluya. Sema Bwana tunasikia. Sema Bwana tupo tunasikia. Usituambie we ndoto zako huko si uko na mwana nyoka. Sema kile Bwana alichosema. Bwana asifiwe sana. Zaburi ya 119 mstari wa 97. Zaburi 119 mstari wa 97, Biblia inasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo naitafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Maagizo ya Mungu yanakutia hekima. Katikati ya watu unakuwa na hekima ya tofauti kwa kuyashika maagizo ya Mungu.
Ofisini kwako kwenye vikao vinavyokaa vyote wataongea wote, lakini wewe ukiongea ndio mwisho, maana una hekima ya Mungu ndani yako. Kwenye vikao vya ukoo wakiongea watamaliza, wewe ukiongea unakuwa ndio mwisho, maana tayari ndani yako kuna hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Kanisa tunahitaji hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Si kila kitu cha kuropoka ropoka tu, hapana. Hekima ya Mungu inahitajika kwa kila Mkristo aliyeokoka. Uenende kwa hekima, useme kwa hekima. Bwana asifiwe. Sio kuropoka ropoka, hapana. Ni hekima ya Mungu inahitajika. Anasema maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu. Mchana wa leo pokea hekima ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea hekima itokayo juu kwa jina la Yesu. Maadui zako hawatakuweza kuanzia leo kwa jina la Yesu, maana una hekima ya kuwashinda. Bwana asifiwe. Wakitega mtego kwa siri, ukitokea kwa hekima ya Mungu iliyo juu yako, mtego unateguliwa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Asili ya kanisa ni mbinguni. Asili ya kanisa ni mbinguni. Kwa maana hapa tulipo tunajiandaa. Ndio maana tunafanya mazoezi ya kumwabudu Mungu, ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Asili yetu si hapa. Asili yako wewe sio Moshi. Asili yako wewe sio Bukoba. Asili yako wewe sio Tanga. Asili yako sio Mwanza wewe. Asili yako wewe ni mbinguni aliko Baba. Maana anasema anaenda kuandalia makao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukae kwa tahadhari kwamba mimi wenyeji wangu si hapa, kuna mahali naelekea. Siku moja nitamuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Usijisahau, kanisa asili yako ni mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tufanye nini ili turudi katika uamsho? Ni kurudi kwenye utendaji wa neno na kutoka kwenye hali ya kujichanganya. Bwana asifiwe sana. Tufanye nini ili kuleta uamsho kanisani kwa mtu mmoja mmoja? Ni kurudi kwenye utendaji wa neno na kutoka kwenye hali ya kujichanganya, na lazima tuwe na macho ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Jinsi tulivyo na macho ya mwilini, macho ya damu na nyama, unahitajika Mkristo kuwa na macho ya rohoni. Watu wamejeruhiwa kwa kukosa macho ya rohoni. Watu wamekumbatia marafiki wabaya kwa kukosa macho ya rohoni. Umetembea na watu wabaya, huku wanakung'onga, huku wanakuchimbia mashimo, wewe haujui, maana huna macho ya rohoni. Ukiwa na macho ya rohoni, hata ukiniletea suti nitajua wewe ni adui, hata ukiniletea wigi nitajua wewe ni adui. Ukiwa na macho ya rohoni, kifua mbele, maana adui yako unamuona waziwazi, ajapo kuchekea ni adui. Ofisini kwako lazima uwe na macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Unapoingia ofisini, kwenye biashara yako, kwenye genge lako, kwenye miradi yako yoyote, litamke jina la Yesu. Bwana asifiwe. Litamke jina la Yesu. Omba macho ya rohoni kuwajua maadui wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Si kila anayekuchekea anakupenda, si kweli. Si kila anayekuambia ubarikiwe anataka ubarikiwe, sio kweli. Si kila ambaye umenunua gari mpya unamuonyesha anafurahi, hafurahi na wewe. Acha ushamba wewe, vitu vingine nyamaza kimya na Mungu. Bwana asifiwe. Nilimsikia mtu mmoja miaka ya nyuma akiomba maombi ya kishetani. Bwana asifiwe. Akasema, yani mimi kwa kweli mume wangu amekufa, yani nimeumia sana, yani nakwambia nisikie vibaya, tuko tunapendana, tunatembea wote, tunavaa sare, jamani sasa hivi hayupo, najisikia vibaya usiku kama muone usiku, lakini namuona fulani na mume wake, jamani naye si afiwe tu wajane wote. Aiya.
Halafu anasema haleluya, haleluya. Shindwe shetani kwa jina la Yesu. Nenda shimoni kwa damu ya Yesu. Nikajisikia vibaya. Halafu hafanani. Kama hauko rohoni hafanani kabisa, ana sura nyingine kabisa, ana sura ya tofauti. Lakini nataka nimwambie mimi namjua mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Mjue mtu wa mwilini, mjue mtu wa rohoni, uwe salama. Bwana asifiwe. Yaani kweli wewe unahubiri injili ya Yesu Kristo, halafu unamuombea mtu awe mjane kwa kuwa wewe umekuwa mjane. Jamani, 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 wewe wala huendi mbinguni, unapoteza muda. Tafuta pengine pa kwenda, unapoteza muda wewe. Tafuta kwengine pa kwenda, unapoteza muda. Nenda kwenye ibada za sanamu huko, ndio yani ndio sehemu yako huko, sio kanisani. Yes. Kabisa unamwombea mtu awe mjane, halafu unasema Yesu, jamani Mungu amenitendea mema. Na angalia nasema Yesu unayejua siri za mioyo ya watu uturehemu. Bwana asifiwe sana. Hayo sio maombi ya kumwombea mteule. Yaani juzi kanunua gari mpya, kashuhudia pale, gari mpya kabisa, alafu leo tena kanunua nyingine. Hiyo gari igongwe igongwe, utagongwa wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ukimwona mwenzako ameinuliwa, tuko kwenye foleni, inuka na yeye, mtukuze Bwana kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Ukiona mwingine biashara yake inachanua, mfuate pembeni, muulize mwenzangu, siri yako ni nini mtu wa Mungu? Niambie na mimi nahitaji kufanya kitu hiki lakini nakwama, nisaidie, umefanya fanyaje? Akiwa na roho ya Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Atakwambia nimepita hapa na hapa na hapa, mtu wa Mungu, na wewe pita hapa na hapa utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini usimtakie mabaya, usimwombee mabaya, yatakurudia wewe. Machimo unayochimbia watu yatakurudia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aliyeokoka ni ndugu yako, aliyeokoka ni mtu wako wa karibu, aliyeokoka unaenda naye mbinguni, aliyeokoka utaimba naye mbinguni. Usimtakie mabaya, usifurahi anguko lake. Akianguka lia, omboleza, lia kwa Bwana, sema Bwana muinue tena, Bwana msaidie tena, Bwana mtegemeze tena. Huo ndio Ukristo, hilo ndilo kanisa ambayo inakwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuna macho yenye giza. Ukiwa na giza hutaona vitu vya rohoni, lakini ukiwa rohoni, vilivyo gizani utaviona, vilivyo kwenye nuru utaviona. Bwana asifiwe sana. Sasa akisema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, ina maana tusikubali giza litawale maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Bwana asifiwe sana. Anasema kanisa ili tuwe na uamsho, turarue mioyo yetu, tumrudie Bwana kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza, ili tuwete uamsho kwa mtu mmoja mmoja, kwa kanisa kwa ujumla, ili ulete uamsho sehemu yako ya kazi, kwenye biashara yako. Bwana anasema mchana wa leo, rarueni mioyo yenu kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Moyo ndio una shida, moyo ndio unabeba Mungu, moyo ndio unabeba shetani, moyo ndio unabeba watu, moyo ndio unawaza vitu vibaya. Sasa ukirarua moyo wako, kwa maana ukisafisha moyo wako, utamuona Mungu kwenye maisha yako, utamwita, atasema niko hapa. Bwana asifiwe sana. Joeli sura ya 2, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Anasema Yoeli 2:28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume wanawake watatabiri, wazee wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wa wanaume kwa wanawake katika siku zile nitamimina roho yangu. Hata itakuwa baada ya hayo, baada ya hayo makundi, baada ya hayo masengenyo, baada ya hayo mapigano, baada ya hivyo vijembe, hata itakuwa baada ya hayo majivuno, baada ya hicho kiburi cha uzima, anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Bwana asifiwe sana.